Silvester Nyegu, shahidi wa pili kwenye kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha, amesema shahidi namba 6 wa upande wa Jamhuri Bakari Msangi ni muongo mara baada ya kudai alimuona kwenye duka la Shahidi Store linalomilikiwa na Mohamed Saad akichukua mashine pamoja na nyaraka mbalimbali baada ya kuagizwa na mshtakiwa namba 1 kwenye kesi hiyo Lengai Ole Sabaya. Anasema alikuwa akifanya kazi ya kujitolea kama afisa kilimo katika wilaya ya Hai kwa kipindi cha mwaka mmoja na miezi miwili na hajawahi kuwa msaidizi wa Lengai Ole Sabaya, na tarehe 9 ya mwezi wa pili 2021 hakuwa kwenye duka la Mohamed Saad na hakuna shahidi yoyote aliyesema alimuona akiiba fedha shilingi 2,760,000 au akichukua shilingi 35,000 pamoja na kupora simu ya mkononi. Shahidi huyo ambaye ni Silvester Nyegu akiongozwa na wakili wake Silvester Kahunduka mbele ya hakimu mfawidhi Odira Amoro amesema hakuna shahidi yeyote aliyefika mahakamani kuthibitisha kuhusu kuchukuliwa kwa mashine hizo. Silvester amesema tarehe 2 ya mwezi wa 9 2021 kwenda kituo cha polisi kama ilivyoelezwa na shahidi namba 7 wa upande wa Jamhuri ambaye ni mkuu wa upelelezi wa wilaya ya Arusha Venance Bwakisa, na kusema ni muongo na kwamba angekuwa ameenda kituoni hapo angemkamata kama alikuwa ni mhalifu. Silvester amesema Mei 27, 2021 akiwa jijini Dar es Salaam kwenye kazi zake binafsi alipigiwa simu na ofisa wa TAKUKURU na kumtaka kufika kwenye ofisi zilizopo Upanga kwa kuwa kuna jambo anahitaji kuhojiana naye. Amesema akiwa ofisini aliulizwa unamfahamu Sabaya na kujibu ndio anamfahamu. Baadaye walihitaji simu yake na kuwakabidhi na kumfungia kwenye chumba hadi jioni. Ilipofika majira ya usiku, anadai kwamba aliletewa soda pamoja na mkate na kuambiwa atulize njaa, huku wakimtaka atoe taarifa kuhusu Sabaya, ambapo alikaa pale kwa siku 6 mfululizo. Waliingizwa kwenye gari ambapo wakiwa ndani ya gari hilo anadai alisikia akiambiwa kila mmoja kwenye msiba anaweka mikono yake kichwani akapambane na balaa lake. Anasema baada ya hapo walisafiri hadi ofisi za TAKUKURU Arusha na kufunguliwa pingu pamoja na kitambaa, ambapo tarehe 4 ya mwezi wa 6 2021 alichukuliwa na kupelekwa mahakama ya Sekei. Amesema siku aliyotambua anashtakiwa kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha ni Machi 4, 2021 baada ya kusomewa shtaka hilo katika mahakama ya wilaya ya Sekei. Amesema amekaa TAKUKURU kwa siku 8 bila kuambia kosa lake ni nini na hajawahi kuandikwa maelezo polisi au mahali popote. Amesema mshtakiwa namba 1 Lengai Ole Sabaya alikuwa akimfahamu kama mkuu wa wilaya ya Hai, lakini pia hamfahamu mshtakiwa namba 3 Daniel Mbura, bali alimfahamu baada ya kukutana naye mahakamani. Amesema hakuna shahidi yeyote aliyetoa mfuko mahakamani ukionyesha vitu vinavyodaiwa kuibiwa na hajawahi kufanyiwa upekuzi wowote. Silvester amesema tarehe 9 mwezi wa pili hakuwa kwenye tukio lolote kama ilivyoelezwa na mashahidi wa Jamhuri, na kuomba mahakama kumfutia mashtaka na kumwachia huru kwa kuwa hajatenda kosa lolote. Akijibu swali la wakili Fridolin Gwemelo amesema anashtakiwa kwa makosa ambayo hajawahi kulalamikiwa popote na wala hajawahi kuandikwa maelezo polisi wala TAKUKURU. Akijibu swali la wakili Justin, shahidi huyo amesema hajawahi kumiliki silaha yeyote. Akijibu swali la wakili wa serikali Baraka Mgaya, Silvester amesema hajawahi kuwa msaidizi wa mshtakiwa namba 1 Lengai Ole Sabaya, ambapo pia amesema hajaleta taarifa yeyote inayoonyesha hakuwa Arusha siku ya tukio. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Agasti 20, 2021 ambapo shahidi huyo ataendelea kuulizwa maswali na mawakili wa upande wa utetezi kwa lengo la kusahihisha maswali ambayo yaliulizwa na mawakili wa serikali. Hizi ni update pamoja na taarifa kutoka mahakamani. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.